Ati ebu simu yako sikupati, like hizi ni nini surely?
Mm.
Na utapata chini, unaona nisumbua.
Alikulana na mamake na akampea ball.
Sasa unakaa chini, unaenda wapi by the way?
Unaona kile umeleta.
Like nakuona ukiwa unaenda wapi? Hebu nieleze hii ni nini?
Acha ende hivyo.
Hizi ni nini?
Usinirushe tena.
Hizi ni nini? The act of what the people.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets. Mzito, ni aje? Tunaomba subscribers eh? Si tunaitwa Eastern TV. Ndio tukiongeongeanga na wase tunaambia tusaidie na subscribers pale kwenye YouTube. Si ninyime? Wewe najua unaona chenye venye millennials na Gen Z eh?
Mimi hata nakujua. Mimi hata nimesubscribe nakujua.
Unanijua?
Ah.
Umesubscribe?
Mabeste wangu walikuwaga nao siku fulani hapo nikakutaga pale ukitrain huko.
Oh! Kama umesubscribe basi tunashukuru basi. Shukran eh? Okay. Huku watu wananijua bana, itakuwaje? Sitaki. Mungu nisaidie. God help me, God help me. Wazito, habari zenu? Mko salama? Kidogo tu sijui kama naweza wasumbua kidogo. Mimi naitwa Samaritan. Naweza nisikiza tu kidogo, dakika tu moja nielezee.
Sasa mbali.
Sikia. Ni tunaambia watu watusubscribe kwa channel yetu ambayo inaitwa Eastern TV na kuna gifts ambazo tunapea wasee. So tumekuwa tukiongeongea na wasee huku hii mtaa. So tunaambia wasee, si mnisikize tu please. One minute, madam, one minute. Mzito. One minute tu please.
Kuna haraka.
Okay, mnaweza tu one minute tu please, nawaomba basi. Excuse me tu. Ni Mzito, nisikize tu.
Tulia.
Najua mko na shughuli lakini mnaweza tu nisikize one minute. Je, tunafanya tumekuwa tukiambia wasee watu subscribe kwa channel yetu ambayo inaitwa Eastern TV. Na hizi madam, unaweza nisikiza pia. Si kitu mbaya. Unajua saa hizi vijana kwa mtaa mtaa wamekuwa wakijitumatuma kutafuta content, kutafuta nini nini.
Sasa mimi niko na haraka si.
Najua watu wako na haraka lakini tu ni ile kuongea, tunaelewana, si kitu ya free. Unaona?
Hapana.
Kama saa hizi tumekuwa tukitafuta watu, nimeona mmeshikana pale kidogo mikono, nikasema maybe naweza bahatisha. Ule hata boy amepanda hivi ametuambia amesubscribe. Unaona? So je, tunadu si kitu ya free. Tuko na gifts ambazo tumepatiwa na sponsors wetu. This is 5000.
Nyinyi sio watapeli nyinyi.
Mi hata hakuna kitu mbaya yenye naenda kufanya.
Hizo pesa hapana.
Iko hivi, see, it's not all about money. Nimeona kidogo mmeshikana. Naweza jua nyinyi ni kina nani because tumekuwa tukitafuta for the longest time. Tumekuwa tukitafuta watu wanaweza itwa.
Na itashuaje hiyo kitu ni ukweli?
Okay, iko hivi.
Acha kunipima.
Siwezi kupima mzito.
Unanipima nini?
Siwezi kupima mzito. Fanya hivi.
Acha hizo.
Angalia Facebook, uangalie YouTube, uangalie uone kazi yenye tunafanyanga. Kama mko na smartphone muangalie. Mimi siwezi simama hapa, alafu kuna mtu ako pale mwenye ana record na kamera, tuna document.
Aje.
Okay, mzito iko hivi. Kuja kuja tuongee. Unajua unani set kwa mama anaweza ona ni kama nimeona mmeshikana pale bro. Unaona? Hii dunia ni kusaidiana. Sisi tuko na project inaitwa kutafuta saa nini subscribers and also pia kutafuta role models, watu ambao tunaweza wafanya wakuwa ambassadors wa channel yetu ambayo inajulikana kama Eastern TV. So tunabonga bonga na wasee, tunawaambia hii mwezi yenye tuko sasa hii ya February. February tuko na program ya kupeleka watu maeneo ya Mombasa na Naivasha. So tunaongelesha tu wasee, wasee wanatuencourage wasee wenye wako kwa ndoa, sister na brothers na vitu kama hizo. After that
Sasa hiyo nayo haiwezi.
unajua ni kitu ya, si kitu ya free. Every time you come to a studio kuna do yenye unapata. So tunaambia wasee watu ongeleshe.
Sasa tunaenda salon usikie.
Okay, iko hivi, mnaenda salon sasa.
Eh.
Madam, kidogo kidogo, si ufanye hivi basi. Niwaadisie, niwapatie 5,000. Unaona?
5,000
Sasa naongea hapa na mzae, gotea tu kidogo.
Poa.
Mimi naitwa Samaritan eh. Namuelezea that we are looking for watu tunaweza waita wakuwe ambassadors Wa channel yetu inaitwa Eastern TV. Tuko na channel ya Facebook, TikTok na YouTube. So tunaongeongea, tunaambia watu subscribe, na pia we want people ambao wanaweza kuja kwa studio zetu wana encourage wasee kuhusu mambo za relationship. Unaona?
Wewe babe, unasikiza maneno tuende.
Tuende salon, babe.
Iko hivi madam, kama saizi I have an offer with me.
We are going to salon.
Niko na offer. Sasa unaenda salon unatumia pesa ngapi?
Hiyo inafaa kuwa it's our business, not my business.
I know it's private na confidential, but nikuuliza tu, I want to sponsor your salon service, na pia kuna kitu zingine nafaa kuongezea in terms of ukikuja kwenye studio yetu, kuna ile pesa yenye utakuwa ukipata. Si free by the way, it's not a free thing. Sasa hii tumeambia wasee, kama utuamini unaweza angalia kwenye YouTube. Unaona? Mzito unaitwa nani?
Naitwa Moi.
Bodo wa nyumba.
Eh,
Madam unaitwa?
Mercy.
Masi.
Yeah.
Hey, Bodo wa nyumba Mwasi.
eh.
Wewe ni mtu wa nyumbani. Hata najua wewe ni mtu wa nyumbani. Eh? Si nyinyi ni watu wa Kiambu? Eh?
Hata kama hivyo si tuko na haraka bro.
Najua, si mfanye hivi.
Sasa nataka
Mimi ni Mkikuyu pia.
eh.
Si you support me. Pia wewe Mkikuyu.
I know I'm not a Kikuyu.
You are
Masai.
Mzito. Wacha nikwambie. Sitakuficha. I will tell you something. Finding a man mwenye ni Mkikuyu na anatembea na wewe ni Masai.
Masai. Yeah.
Imagine a Masai lady. Si encourage wase, unajua kuna wase wanasemanga ama Kikuyu na mimi siwezi ita babe mtu mwenye si Mkikuyu. Unajua siku hizi kuna tribal mingi, watu wako na tribalism. Mni encourage tu wase. Nataka tu mniongeleshe wase kuhusu mambo za relationship. Mniambie.
Sasa unataka aje?
Nilikuwa nataka fanya hivi. Tunaweza simama pale kwa ile kivuli. Tuongee, na kama unaona ni jokes, kama unafikiria ni jokes, 1 2 3 4 5.
Eh,
Shikia hiyo.
Mko sure this money is not fake?
Si nimekupatia genuine, situende pale kwa kivuli. Mniongeleshea tu watu wawili wenye waamini kwamba kuna mambo za relationship.
But tunafaa tuende salon.
Iko hivi, siwezi wasimamisha hapa bure.
We have haraka.
Mwangi. Mwasi, siwezi wasimamisha hapa bure.
yeah.
Kuna ile kichele ina come through. Unaona? Najua nyinyi mnaelewa maisha, hakuna kitu ya bure. Mni-encourage watu kwenye, najua mko mna nini. Na hakuna kitu mbaya mmefanya. We are just documenting. Hii pesa si ya bure. Tumepewa na wasee. Tukaambiwa mkikutana na watu ambao wanakaa vizuri, hebu wapatieni hiyo do. Na manzie mnakaa vizuri, to be honest. Unaona? So nilikuwa nataka tu tusimame pale kwa ile kivuli pale, dakika tu 5 mnielezee challenges za ndoa ni gani. Nimeona umeitana babe na nikiangalia naona ni watu wajanja. Mmekuwa pamoja kwa muda gani?
Miaka 5.
Sikia. Unajua hapa napatana na watu wamekaa tu, hata kuna wasi wananipigianga wananiambia tumekuwa kwa marriage for 1 year na tushachoshana. Yenu strength imetoka wapi? You are together for all those 5 years. Si tusimame pale tu dakika kidogo. Nishakupatia do. Usiniangushe.
Mko sure hizi pesa si it's not fake money?
Si, mimi sipeanangi fake money. Dakika tu kidogo Mwangi.
Sawa.
Story mdhuri. Na niongelesha kuna do ingine ina come through. I'm offering you 10,000. Hiyo nimekupatia ni 5 na pia nakupatia 5. Ni kitu ya haraka sana.
Sasa unataka aje tukienda pale?
Nataka tuongee, nataka tu mni encourage, mniambie mlimitaje. Challenges ni gani katika ndoa? Mni encourage watu ambao waamini kuna mambo ya mapenzi. That simple. Dakika tu kidogo, dakika 5 kuja uone. Madam twende.
Sure.
Kuja hata tunaweza ongea naye. Madam, ama ulete pesa yangu kama uamini.
I'm not trusting this.
Babe, hebu tusikie tuone kama anatupima hiyo
Kuja, kuja Mwasi kidogo tu, nataka sitaki mchomeke na jua. Mwangi, acha nikuwekea kama microphone, eh? Ndio watu wenye wanakuwatch, kuna watu ambao watakuona kwenye TV. Ushaonekana kwa TV tena?
Ai, wapi?
Je, onekana. Si unaona hata ni privilege, eh? So mimi nilikuwa nataka tu tuongee, unielezee Mwangi.
Eh. Mm.
How is it? Umesema she is your wife, officially your wife.
Eh.
Tusimame tu hapa. Unaona hapa kuna ka breeze kidogo hapa hivi.
Eh.
Tuangalie tu pande ile.
Eh?
Masi.
Nimesimama.
Mimi hata naweza kanyaga uchafu, sinanga shida. Alafu utamwekea hii microphone. Sitaki useme nimemshika sehemu nyeti, finya hivi.
Sawa.
Unajua naweza mshika alafu hii si niko free kumwekea.
Oh.
Mm.
Naweza kuwekea hivi. Nilikuwa nataka tu kujua. Mercy and Mwangi, mmedate kwa muda gani?
Mm. Miaka 5.
5 good years.
Mm.
Mulimita?
Sasa najua mimi ni msee wa mimi ni donda.
Oh, maana umenisumbua hivyo.
Tulipimi haya sisi tutakangi mtu anatupiga anatukoroga koroga akili, unaona?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kama siko job niko na mama nampeleka salon, unaona?
Aha. Oh, sasa hii mlikuwa mnaenda salon.
Yeah.
Eh.
Oh, interesting. So mlimeet akiwa donda.
Mm.
Nani alisimamisha mwingine? Bado unakuwa donda?
No, haikuwa kwa gari though.
Eh.
Aha.
Tulikutana, it was an show, something event. Yeah.
Oh.
Yeye alikuwa donda kwa show.
At that time, tulijuana tu kwa show.
Oh.
Yeah.
So Mwangi umenidanganya. Ama ulikuwa unamuonaona ukiwa donda?
Eh, unajua sasa watu hupatana bado hupatana tena.
Namba yake ya kwanza kuchukua ulichukua wapi?
Nilichukuanga tu nikilipisha dinga. Naona sasa nilikuwa namuonanga.
Aha.
Sasa ile bado tulienda tukaipata event.
Aha. So mkapatana pale kwa event tena.
Unaona? Eh, bado. Unajua si ndio, lazima ujipe.
Hapo ndio ulianza kurusha mistari. So event ilikuwa event aina gani?
It was a ilikuwa almost early December.
Oh.
Yeah.
Oh. Miaka 5 imepita.
Man.
Oh, interesting Mwasi.
Mm.
Kuna watu wengi sana wanakuangalia na nimefurahi sana kupatana na mmoja wa nyumba.
Eh,
Hapa nasimamisha watu wengi na napatananga na watu wengi sana mostly hii area.
eh, eh.
Lakini nilikuwa nataka kuuliza hii miaka 5 ambayo mmekaa pamoja, maybe challenges ni gani katika ndoa? Madam.
Challenges ziko. We cannot say marriage it's a flow thing. Yeah, but inahitaji also patience, mostly patient and understanding. Alafu usikue msee wa like kama leo tumekosa, it's si kila siku inakuwaga the same day like tomorrow.
Mm.
Oh.
So kama leo amekosa, usimkaribishe tena. Hujatuletea kitu we, there's nothing unatufanya, una get.
Ile kazi yetu bado tu ukosa. Unaona ile kazi yetu.
Yeah.
Eh, lazima ukose, lazima upate.
Ah.
Eh, lazima challenge zikue.
Akikosa apate, just welcome him like the first, yani just remember the first day you met. Ni kitu ilifanya you fall in love with that guy. Yeah, you have to still remember it.
Oh.
See, it's not all about money.
Oh.
Yeah.
So relationship is not all about money.
No, it's not all about money.
Wow.
Yeah.
Mko na bibi mzuri. Challenges ni kukosana iko ni
Challenges ya kukosana iko, mtakosana, mtapigana, nimeenda kwetu.
Ai, dem mrembo hivi mshaipigana? Bro.
Ah, so unajua lazima tu si ati ile ya mdomo bado hiyo ni sawa,
Like sio kupigana ya mangumi, no. Like ile tu, yeah.
Oh.
unaona?
Makasiriko, nasema mi nimetoka kwa hii ndoa nimeenda, but
Ile mnakumbuka mshaikosania ilikuwa nini? Mwas, acha.
Ile tumekosana ni kuchelewa nikiwa mboka, afu nakosa kudeliver mala saa ile nakuta amedoze, wamedoze wote na mtu hii.
So unachelewanga ukienda kufanya
Ah, so unajua hii kazi ya matatu lazima uchelewe, ushikwe, gari ishikwe, unaona?
Wow.
Sasa unaenda pale ukiwa anakuleta juu, unashindwa ni nini mbaya, unaona?
Ni kweli. Ni kweli. So nimesikia umetaja mtoi.
Mm.
Mercy, maybe kuuliza tu, nimesikia umetaja anakuta mmelala na mtoi.
yes.
So ni kumaanisha mko na mtoto?
Yeah.
Watoto wangapi?
Mmoja. Yeah.
Miaka ngapi?
For 4 years.
4 years.
Yeah.
Kijana ama msichana?
It's a boy.
Congratulations. Mwasi,
Thank you.
Eh, yeah, man.
kijana, baba kijana, baba boys.
Mm. Yeah.
Where do you see yourselves in the next 5 years? Mercy. Unajua wanawake ndio wanakuanga wenye boma.
Very far, yeah.
Eh?
Like, I pray God to open ways, like tufungue. I had a plan of kufungua something, a beauty shop. Yeah.
Eh, labda ndio nikosa lazima hiyo miaka 5 lazima nikuwe nimepata kajunia kengine au
Also pia yakuwe na the business.
Oh. Bro, kwani unafikiria tu watu?
kagal bana hiyo. Eh, ah, yeah. Hii maisha lazima
So wewe unafikiria tu watoto pale, eh?
saa hii lazima unajua.
Na mmeongea about that in the next 5 years uko na mtoto mwingine?
Akigrow, tamtafutia sister ama another brother.
Oh,
Yeah.
Mm.
interesting. Let me ask you, there's so many people who are kwenye TV yetu nimewasimamisha, ukuwa umenitrust, at least Mwangi umenipatia piece of ear.
Eh. Mm.
We love creating time ama tunapenda ku create hii airtime kwa watu ambao hawaamini ambapo kuna relationship.
Uh-huh.
Hii wakati mmekuwa pamoja kwa ndoa, mna anticipate ya kwamba ama mna expect ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaenda kufanyika katika ndoa, katika maisha yenu.
Mm. Mm.
Kuna mtu anawatazama hivi na anajiuliza, how have you managed to be together for all those 5 years kwa relationship bila hata kuachana? Because there are people who are in a relationship for 2 days ama 3 days na washaanza kukosana. What keeps you moving in a relationship?
I may just say, as long as you put God first in your marriage and ikwe you don't listen to people. Kesho mtu atakuja kwambia, oh, nimekutana na mtu wako huko mahali fulani. And kama you believe and trust the person, you have to go far.
Mm.
Yeah.
Sawa, lazima.
Maneno ya watu inaweza kuvunja. Yeah. The more you listen people, The more you be like, I don't know even why nilikuja kwa hii marriage ama, and then it's supposed to be a genuine thing, sile like nilikosa tu option, I had to, yeah.
Oh, wow. Mwas.
Unaona sikia challenge lazima. Unaona pale tukiwa kwa nyumba, si hadi kila mtu lazima mko mnasikizana. Mnaweza kata mwezi mjaiongea na mko kwa nyumba moja.
Kwa nyumba moja na mwezi mzima muongeleshani.
Ai, si ndio? Saa hii
Sasa hapo sieri muachane.
Mnaachana na kuna mtoi. So nasikia
So mtoi ndio anafanyanga muendelee kukaa pamoja.
No.
hata mtoi sio lazima ati mtoi, lakini unajua mtoi tukipendana kuwa.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona, lazima na sacrifice kwanza, eh? Vitu zingine una avoid vita kabla vita, afadhali mnyamaziane. Unajua tu hata kuongelesha kuna kitu atakosa maybe kwa nyumba, kwambia hey, tumekaa mwezi. Unajua mdemu hawezi kaa mwezi kama hajakuongelesha.
Ni kweli.
Unaona,
Ah, ni kweli.
Yeah.
haezi.
So wewe uanga una simp.
Like no, not simping, but you unashusha kiburi.
Oh.
Yeah.
So yeye anashushanga.
Itabidi tumeshusha kiburi.
So yeye ushusha.
Yeah.
So in short ukishuka unasikia venye anakuseti akisema dem hawezi kaa bila kuongelesha chali yake.
Like the thing ni no, like it's supposed to be when one person is high, you don't have to raise your voice.
Oh.
Chill.
Aha.
Hasira yake ikiwa top, we chill.
Ah.
Juu ukiraise the voice bado mtapigana.
Oh.
So ina suppose just have your peace, tulia.
Nikuulize, I once had a Masai friend ambaye alikuwa bro, sikatii deni yako. I just want to know how is it?
Lakini umetuweka.
Okay, dakika tu kidogo. Nataka I want to get this, eh?
Yeah.
How is it getting married to a Kikuyu man? Because nasikianga watu wakisema sijui siwezi olewa na Mkikuyu. You are a Masai. By the way, kusema na Kimasai I love you ni
Kanyorai.
Kanyo?
Kanyorai.
Kanyo.
Yeah.
Hii yako ni ya swag. Kanyorai. Kanyorai. Kwani ni Kizungu?
No, it's not Kizungu, but yeah, Masai it's also like in English bado. Yeah.
Kanyorai. Na oh, hiyo ni I love you. Na okay, hiyo ni I love you. So umemfunza Kimasai?
Sijamfunza bado though. The minor minor ones. Yeah.
Hiyo Kanyorai najua umemwambia mara mingi sana. How is it getting married to a Kikuyu man?
Okay, it's good juu even kwetu there's my aunties bado ni wa Kikuyu, there's some Kikuyu, so we don't do tribal.
Okay.
Lazima uolewe na Masai, you don't have to olewa na sijui kabila gani, no.
Wow. So you're happy. So una ile mentality ya ati Wakikuyu ni wabaya nini nini.
Uh-uh. Siro ikipenda imependa.
Roho. Siku hizi roho ni ya kupenda ama ni ya kupamba damu?
No. No. Mali tu imependa lazima tu hata ukienda kwingine you'll still not be happy.
Oh, interesting.
Yeah.
What? Masai girl, unampendea nini huyu? Hebu tuambie two things you love about your wife. Love your wife.
Unajua love ni sio kitu ya kucheza, usikii?
Ni kweli, ni kweli.
Unaona, love ni kuwa umejitolea kama mwanaume. Ukiamua kupenda Yeah, si ati mambo ya labda uko na hanya hanya nje, maana mambo mingi.
Unapenda, ni kweli.
Mimi unajua mimi sipendi mambo mingi.
Kweli.
Hata kama ni mfanya kazi pale kuna ubaya, unaona lazima kuna pale kwa ubaya na kuna pale kwa una for make it. Eh? Yes.
Oh, interesting. So mnapelekananga, nilisikia mkiniambia mnaenda salon, mnapeleka. Wewe unampeleka kinyozi?
Yeah, sometimes like
Wacha nikwambie, watu wakijua wako kwa TV wanachochanga. Juu mmesikia nimewasimamisha, si ati
no, si hivyo.
Ako
inaongezea pesa ukinidanganya. Niambie tu ukweli, unampeleka
No, si kudanganya. Yes, sometimes. Not every time, but sometimes.
Sometimes.
Yeah.
So mnashindanga tu hivi pamoja.
Sasa ile nimeshinda kwa nyumba nikaona yeye anakaa nywele anakaa vibaya nywele, unaona hizi nywele
Hata usimwaibishe bana. Usimwaibishe mke wako. Najua you want me, sawa tu.
Eh?
Ni sawa tu. Najua mnataka niongeze pesa, iko sawa hapo. Mnataka niongeze pesa lakini target yangu mimi nataka kuwapatia 10,000. You speak so nice. Mwasi nyinyi ni watu vibe sana. Tumekuwa tukitafuta watu ambao tunaweza wafanya wakuwe ambassadors wa Eastern TV. Na mnakuja kwenye studio. Every time you come to a studio, kuna ile kichele inatoka pale. Kichele, nikisema kichele namaanisha doe, najua unaelewa mambo ya pesa. Unaona?
Eh,
So mtakuwa mnakuja kwenye studio zetu, mnaongelesha watu kuhusu mambo ya relationship, then I release you, mnaenda nyumbani. Lakini before then niko na challenges kidogo.
eh, eh.
I want you to take this chance kwenye TV.
You tell your husband something nice. Kitu ambayo hujaimwambia. Kitu tu nzuri, kitu romantic, kitu sweet.
Yeah. Okay.
Ama hata kama ni siri, you can spit it here. Mi tunanga mambo yote ndio tujue, because aim yetu ni ona roho imeanza kupiga baba. Si ati unatukanwa. Nimesema just kama kuna kitu yote ungependa kuambia your husband, you can tell him right now live on TV.
Yeah.
Ndio at least tujue venye mambo itakavyokuwa, because TV yetu it's all about bringing people together, and then from next week Tuesday you'll be coming direct to our studios, mnaongelesha watu kuhusu mambo ya relationship.
Yeah. Okay.
Niwaondokea ama nikaa hapa?
Unaweza tubaki like, yeah. Okay, babe, I do appreciate you so much. The way you take care of us and the junior, the hard work. I pray God to open your ways always and you never lack, your pocket never run dry. Yeah,
Wow.
Thanks,
I love you so much.
Oh, wow.
nakupenda.
Bro, wewe hiyo ni maombi hata imetosha.
Eh?
Nini ungependa kuambia? She's so genuine, amekuwa honest.
Mm.
So ni kumaanisha you always take care of her.
Yeah.
Eh, babe, sasa tu niseme ukweli. Unajua mwanaume ni ngumu sana afungue roho skin. Eh?
Ni kweli.
Yeah.
Enyewe mimi nakupenda juu ya kunizalia kwanza, kitu ya kwanza. You appreciate hiyo.
Mm-hmm.
Mm? Na ningependa more life.
Yeah. Yeah.
Eh?
Mm-hmm.
Na mimi sitaki mambo ya ile ya kufurugu furugu. Unajua sasa tushamaliza mambo ya furugu. Kama mtoto ashaingia shule unaona.
Yeah.
Nilikuwa nataka kukwambia hiyo ni appreciate sana kunizalia, kitu ya kwanza. Hiyo tu ni na sitaki kuacha.
Wow.
Thank you.
Mm.
Interesting.
I love you
Mm.
Nataka uangalie hivi kidogo, angalia pande ile kidogo.
so much. Yeah.
Unachunge nyuma kuna mti inaweza kudunga, sitaki udungwe.
Ka.
Let me simama hapo.
Songa tu hapo hivyo, good.
Thank
Mungi and Mercy, you guys are a vibe.
Mm. Mm.
Na mimi sikuwa nataka kuwakalisha hapa. I want to give you the 5000 on top of the 5000 ambazo mko nazo.
you.
Mm.
But nilikuwa nataka kuuliza.
Mm.
Hebu budget for the 10,000 yenye nitawapatia. Mtafanyia nini 10,000?
Eh, inaweza ni boost kwanza pahali. Unajua sasa mtoto wako shule sana njana.
Oh.
Naona bado school fees, unajua kazi yetu na kazi na 10,000.
Mtoto wenu ana miaka ngapi?
4 years.
Sasa huyu anaenda shule gani hiyo?
Sako at the play group.
Sasa mnalipishwa pesa ngapi playgroup hapo?
Eh.
Lazima lunch, obvious, and transport pia ya bus.
Inaonekana huyo mzee wako anapenda mtoto sana. Anapenda. Yaani umeiwekeza first priority, eh?
Mm. Lazima kwanza unajihesabia kwanza kile kina basic need.
The urgent thing ile
Yeah.
Yeah, hiyo unaona sasa mtoto lazima asome saa hizi ama eh.
inahitajika sana.
Kitu ya kwanza lazima upangie. Wewe unajua wewe ni mwanaume, lazima upange kwako vile kutakaa.
Ni kweli.
Yeah.
So wewe ni school fees. Hiyo pesa yenyewe.
School fees. Unajua school fees lazima balance twalipanga tu, unajua mtoto anasoma miezi 3, unaona lazima kuwa na balance.
Balance ikibaki.
Si ati una balance zote.
Oh.
Eh, lazima una cut off kila mahali.
Oh, good.
Yeah.
Mercy, 10,000 mtafanyia nini?
Yes. The same thing as school fees ya mtoto.
Okay.
And there's some stuffs pia he needs to have.
Okay.
So no plans. His birthday it's coming up.
Ya mtoto.
Yeah.
Mtoto wenu sinaweza taka kumuona anakaa mamake ama babake.
Unaona hizo rangi aje, lazima zina hebu angalia mtoto ametoka hapa eh.
Sasa ndio najaribu kuangalia anakaa nani.
Anakaa chocolate mbaya alafu kijana eh.
Chocolate. So in short anakukaa.
Lakini
Najua ni vibaya sana kupata mtoto alafu akue brown.
aje hapana, lazima akuwe hapo dark, rangi ya mama kidogo.
Aanze kukaa mama yake. Ehe. Siku moja mkikuja kwenye studio zetu mtapata nafasi maybe ya kuja pamoja, at least mnakuja naye mnaongelesha wasee.
Mm.
Nataka kuuliza swali ambayo ni very personal. Kuna zile challenges ambazo tunakuanga nazo.
Mm.
Hii time ambayo mnakuwa pamoja.
Eh. Eh.
Mercy, ushaishika simu ya your husband?
Yeah. Yeah, I do, but for some reasons not. Yeah. Like maybe ni tumedo ama there's some things
Unashikanga ukifanya nini?
Ndio kwa bafu.
nafaa kufanya. Yeah.
Nashukuru. Unajua mm.
So anatuma do. Oh.
Once once.
Na wewe unashikanga yake.
Sasa yake niuliza nini yake ni yake na mtoto.
So wewe unashikanga. Kwa nini pesa yetu ya wanaume inakuanga yao? No, so na anything else maybe ndio umemsave aje kwa simu yako?
I said babe.
Babe.
Yeah.
Oh. Na wewe umemsave aje kwa simu yako?
Okay.
No, Poki inamaanisha?
Umemuita majina za Kimasai?
No, Poki.
Ile yenye ulisema Kanyore. Kanyore.
No.
Niko right, ni Kanyo. Kanyore.
Yeah.
Poki inamaanisha which tribe is that?
It's no, it's that Poki, it's a Spanish name. Yeah.
Je, uliza inamaanisha nini? Ama umesema ushikange simu.
Sasa
Na anakutaka kwa jina Poki kama ni jina tu ya kusema.
Yeah, ni ya kusave. Yeah.
So ukiitwa hivyo unaweza feel aje? Haujui maana. Unajua story ya Gikuyu si ni wa Kikuyu. Amuza unajiita aje Poke bana?
Sasa unajua kuna vitu zingine unamuulizanga tu ile tu unajua sasa kama mara mostly anitanga tu ile tu na ameniambia.
Ah.
I think kitu aniambii.
So wewe unakuanga tu uko sawa.
Eh,
Wow. Unajua Kikuyu is romantic.
Yeah. As, ooh, ukipata serious, serious, they mi husikia wakisema they are not, but if you get a man who loves you, he can do anything to make you happy.
Tuongee ukweli. Is he romantic too?
Yeah.
Wamasai wako aje? Romance.
Mbaya.
Unaona kwenye imetoka? Mbaya. Yaani imetoka mbali, mbali. But you guys, I love it. Eh? I love the way you guys are relating.
Mm.
Unajua kuna watu wengine wanaseviango kama mtoto wenu anaitwa Victor.
Victor.
Ah, mtoto wako anaitwa Victor.
Man.
Hey, Victor. Najua Victor Gyökeres ule wa Arsenali.
Arsenal.
Wewe ni wa timu gani?
Mm. Ah, mimi ni wa Chelsea.
Tuongee mambo ya timu. Wewe ni wa timu gani?
Me, I'm not fan for football.
Hata usikuwe fan.
Mm.
Tujue venye tulifanyiwa Januari kisha.
Mm.
Januari kisha chenye tumefanyiwa ni Mungu tu anajua, but that is not nakumbuka venye tulipigwa na Man U.
Mm.
Naanza kushikwa na emotion itafanya ni sahau agenda yangu ya kuwapatia pesa. Naona mkiniangalia time, I want to release you.
Eh.
Nataka kuwa release mwende nyumbani.
Mhm.
Leo hii usikie that your wife ako na mpango wa kando kule nje. Unaweza fanya nini?
Eh, situwezi sikizana usikii. Miaka 5.
Ushae suspect that your wife ako na,
Ah, sijai, hata sijaifikiria.
hujaifikiria kitu unasikia ati unaweza muumiza na usikie
Ah,
Mm.
that mtu wako ako na kampango kakando kule nje, unaweza do?
Okay, nitafeel vibaya, but first thing I'll have to consult him. Like maybe there's somewhere I'm going wrong na I don't know. That's why ameamua kwenda outside.
Oh. Oh. And are you working on your marriage to make sure that hajapata mtu mwingine kule nje?
Of course, yeah.
Bro, are you making sure that bibi yako hiyo urembo yote hajaipatana na mtu mwingine kule nje?
Mimi siwezi msuspect hiyo miaka 5 hakuna kitu hajainifanyia kwa hiyo nyumba, unaona?
Umesema hujaishika simu yake.
Sijawahi na sitawahi. Siwezi.
Hata hujaiangalia je, hebu spell the word po, hiyo poke ni poke ni Aki unajua umefunza, hebu spell ya, kuna watu 1,000 of people are watching you right now and they really want to know the meaning of this name.
Poki. P double O. Yeah.
Yaani guys, nawatafutia majina poa poa, si umsave Baba Kinuthia, Njoroge ama we ama
Yes.
Mm.
mtu wangu. Unaona, niliona mwingine anaseviwa kama mtu wangu, mwingine anamsave kama anyway, kuna mwingine nilionanga amemsave kama mtu wa Max, mtu wa Max.
Eh. Mm.
Mwingine ana, yani majina ziko mingi, but I love the way you guys mmefanya selection nzuri za majina za ya hiyo. Huyu, wacha nikwambie, Wakikuyu wanajua babe, honey, gani ingine?
Eh.
Wife.
Simuita maembe ama wife, wife kwanza iko sangi.
Mm. Ah, hiyo lazima.
Ukikaa kidogo uone umeseviwa kama mama Victor. Na ukimuuliza akwambia si ni mtoto, ni mama ya watoto wangu.
Mm.
But Kikuyu we should improve.
Mm.
Kama mi mtu wangu nakuwa nimemsave kama, lakini ni yeye alijisave. Alijisave kama pie.
Yeah.
Pie. Sasa nilikuwa nashindwa pie ni ya nini? Unajua pie inakaribia ifafai.
Sasa najua hiyo, najua hiyo ni yeye.
Pie, najua ni pie, yani kitu tu tamu, yani pie.
Yeah.
What is the meaning of the word pie?
It's pie, it's the thing, yani it's so attracted. Like hadi ukiona you feel like just eating it.
Pie si ni keki imekatwa hivi.
Yeah.
Nasikia.
Hii mambo ya kumuita Mama Victor na babe ni overrated.
Acha na.
Kila mtu ni babe, babe, babe. Anyway, I want to let you go home. Nilikuwa nataka tufanye challenge tu ya mwisho. This is the challenge that will prove that you guys mko entitled to kuwa mnakuja kwenye studio zetu. Umesema hujaishika simu yake.
Ah.
Na yeye amesema ashai pitia kwenye simu yako, sijui akilipalipa. Nilikuwa nataka tufanye hivi, we confirm the names. Wewe venye umemsave na yeye venye amemsave. Unaona? Alafu we just want to see kama kuna kitu yote unafanya. Tuambie sasa, because I've met so many ladies who are wamekuwa wakifanya mambo, unaona?
Hii challenge iko ya kuongea tuende.
Okay, kuna hiyo challenge ilikuwa ya kuongea, lakini this is the last last challenge. Unaona? Now what we are going to do, this is what will prove that I'm going to give you the 10,000.
Najua tutaka.
Mercy, Mama Victor, nisaidie na 5,000 exchange with your phone.
Yes. Yes.
Nikiona uko sawa, yes, this is the, hebu ni confirm siku umebakisha 1000 kwa mfuko yako.
No, sijachukua.
Yes. Madam Suzy, njoo, njoo, njoo. Five. This is 5000.
Yeah.
Huyu ni treasurer wetu. Yeye ndio amekuwa akituwekea do.
Okay.
So nataka nimpatie pesa. Nisaidie na simu yako na pia simu yako. Si ukora.
Saa simu. Ai we, wacha kutupima.
Si iko hivi.
Saa simu tena.
Iko hivi, tunataka tu kuangalia umesave mtu wako aje.
Ah, we wacha hizo. Ah, kuna. Sasa simu tena. Si tuko tuongea.
Mama, nisaidie na simu yako kama you want this money. Suzy, I want us to do this. Karibia, karibia, simama hapa.
Okay, songa kidogo.
Confirm to us.
Poa.
Yes. This is the couple ambao nimepatana na wao. Nataka kuwapatia 10,000.
Okay.
Na juu ndio isikae ni kama ati mimi naiba, I'm going to give them 10,000. That is 5,000. Now, confirm from my M-Pesa if kuna pesa ambayo imebaki, then kuna challenge ya mwisho yenye imebaki. Go confirm.
Acha nichukue nini simu then I come.
Yeah, ukuje tu nayo wapatie. So she's our secretary. Huyo ndio anaenda kuwapatia pesa yote. Atawapatia hiyo cash alafu watumie. Hivyo ndio tunafanyanga, isikuwe ati mimi ndio nataka.
Hii story iko ya kuongea bla tuende.
Ni kitu simple sana.
Eh?
Tunataka tu kuangalia umesave aje mtu wako kwa simu.
Si nimekwambia nimemsave love. Sasa hiyo simu yangu hiyo.
Love. Si ni confirmation, si ndio mama? Help me with yours, I confirm venye umemsave.
Wewe hebu tuende. Wewe ameanza mbaya mbaya.
Ah, mzito, mzito iko hivi.
Sasa hizo ni gani tena?
Tumekula ng'ombe yote, tumebakisha tu kamkia. That is the last challenge ambayo tuko nayo.
Sasa we kama ni afadhali hizo dozi. Sasa hizo ni gani umeanza? Si tu wewe tutachelewa na
Okay, basi fanya hivi. I'm going to give out the 5000 tufanyie hiyo challenge. Suzy, nipatie 5000.
we.
Nipatie 5000.
Eh?
Ah, wacha wapatie hiyo 5000 isionekana ni kama nifanye tu challenge basi ni warili.
Eh.
Unaona ni kama ati niko na ukora.
Eh?
Let me give you the 5000. Nisaidie na mama. Na simu yako. Si ati naiba simu, nataka
Wait.
So unampatia simu
tu tuangalie nawe.
This
Ah, iko hivi mzito.
aje sasa?
it's just a call I'm going to make.
Patia huyu 5000 aache kuona ni kama ni ukora tuko nayo. Shika.
Hizi ni ngapi?
One. This is 5000. This is 5, eh? Alafu mnaenda kutumiwa the 5000 ikuwe 10 10,000.
Kuna nini pesa kwa simu?
So ni kwa tu tunataka kuangalia venye mmeseviwa. Umeseviwa na your wife, na wewe pia tusaidie na simu yako. Nisaidie mama.
Like, no. I'm pretty sure this is not
So is it how hard is it? Kwa nini mnaifanya inaonekana ikiwa complicated?
like I don't trust someone with my phone.
Okay, do this, eh? Will you give her the phone then? She's a lady, atakuibia pia.
Ah, unataka kutuibia. Unajua hapa siku
Eh,
Ah, si hivyo, nimekupea 5000, eh?
hizi kumekuwa na wezi.
Iko hivi, fanya hivi.
Ah, acheni hizo.
Me I'm having another expensive phone. Shika hii. Nisaidie na simu yako usione ni kama nataka kuiba simu yako. Shika, mzito shika. To exchange na yako.
Eh.
Usione ni kama ati nataka kuibia simu. Shika.
Are you
Siwezi kuibia. Nione tu simu yako alafu ni nataka kuangalia venye mmeseviana. Simple. Ama Suzi umpe mpaka hiyo yetu ya kazi watupee hao in case tu nisaidie tume exchange ukiiba.
for sure with this? Like I don't trust
Hata mko na 5K yetu.
Hata mko na 5K yetu, mko na simu, this is a 80,000 phone, hiyo ni simu ya
this.
Na hii kitu kihoro mimi.
dakika 3 tu. Nataka kuangalia venye umeseviwa, nisaidie na hii simu hii. Wacheni kudelete. Kwani kuna nini?
No, not a password.
Are you cheating on each other? Are you not telling us?
No, I'm not cheating on you.
Eh? Nisaidie basi. Haya. Mzito, nisaidie pia yako.
Tulia kidogo.
Wacha kudelete. Kwani una delete? Kwa nini? Kwa nini roho inapiga bana? Madam, ni nini wasiwasi?
Yeah.
Is there anything that you are doing maybe?
No.
Haya. Umesema wamse?
Okay.
Poke.
Yeah.
Si voke.
I know. That's it over.
Song ya Kimasai yenye imetrend ni gani? Kwani mnadu? Bro unadu? It's you have our both phones na 5000. Wacha nishike zote mbili hivi. Shika. Where you are the head of the house. Hapo kuna 5000 ndio hii na kuna simu. Hizo simu zote mkiuza, shika. Nipatie namba zako tatu za mwisho. The last three digits.
333.
333. Sasa mimi naweza waibia ni waibie nini? Eh?
Aja watu ni wezi siku hizi. Wewe unataka kutupima eh.
Ah, uko na simu hapo, uko na iPhone, uko na Samsung.
Aja hata kasi kwani unajua unatupatia masimu na zina mapaswa.
Si naweza kuwekea password ukitaka na utoe.
Ah, wewe acha kutupima, fanya haraka tuende.
Eh.
Isikuwe hapa ni maneno mingi tena.
Kitu tu rahisi hapa.
Unajua tunachelewa. Wewe ukichelewa tu, wewe ukifanya nini zako.
Between
Mimi nitakuacha mimi niende.
time. Just wait. Kitu haraka we go. Sawa. Okay. Sawa.
Sasa
Who's Kuzo Partet? Kuzo Partet nani?
Cousin from home.
Partet.
Yeah.
Hiyo ni jina ya Kimasai. Partet inakaa ni kama jina romantic. Unajua nimeona unaita watu Pepe, what?
Uh-uh.
Kuzo Partet.
Yeah.
Kwani boss kwa unaangalia nini? Sisi tunachelewa.
Ah, tunaangalia angalia tu venye mmeseviana. Kwani hata tudemo unanga tuna hakuna chali flat na wewe.
No.
Mzee, ni mimi sioni ama ni vitu zangu. Hebu niangalie simu vizuri. Mike wa promotion nani?
It was a business thing. Yeah.
Oh, unafanyanga job gani by the way? I didn't ask you.
Ah, hiyo ilikuwa kitambo.
Okay.
Yeah.
Shosh? Is your shosho?
Mm.
You chat with your shosh?
Yeah.
Kwani how old is she? Hmm?
Si hajazeeka sana. She's still young.
Ako mpaka WhatsApp?
Yeah.
Bro.
Ah.
Unajua naona nikaa unagongewa hapo na mtu anaitwa.
No, it's Josh.
Oh, okay.
Yeah.
Ah, ni kweli, ni kweli. Umesikia
Nataka kuongea hiyo na wewe si najua niko sure.
babu ya Saito. Eh, ni kweli, umeona. Unaona that's your. Kwani majina za Wamasai ni the same tu, Saitoti, Partet.
Yeah.
So ukipata mtoto pande ile pia utamuita jina za Wamasai?
One.
One.
Yeah.
Oh.
So lazima tu hiyo ikue. What is this? You're so clean. Hakuna kitu ambayo unafanya. Does it mean that ukati yangu ama nini?
No, it's just respect. Yeah.
Ushaikatiwa ukakataa?
Yes.
Because you respect him.
Yeah.
Interesting. Interesting. Shika hii. Hebu advice mtu mwenye ako na wanaume 10. Mrembo tu kaa wewe.
That's a joke. Like, you don't know your worth. Yeah.
Lazima ujue you are worth as a woman.
Yes. Yeah.
Oh, interesting. Niweke password. Ni unaniangalia hivyo bro. Angalia niweke tu password.
Sasa password chukua tu si ushakuwa clean huku.
Yaani nakuitisha password ushaanza kujibu.
Sasa
Mm.
Pande hii niko sawa. Nataka tu kuangalia umemsave.
Weka password.
Si tumeangalia na tukaona amekusave hiyo jina.
mimi nimemshave babe.
La acha tuone.
Sasa si uko sasa umetosheka yao twende.
Manze, unajua bro mpaka unashake mpaka mapua.
Ai, acha kuniingiza. Hata kuni
Si hivyo, mwambie aweke password niangalie tu.
Yeah. Fungua please.
Si unasema kwamba nataka tu kuangalia venye umemsave. Just that.
Wewe umetosheka twende. Unajua tunachelewa. Saa hii masaa ni mbaya.
Najua.
Niwekee password uone.
Just eka tu password basi.
Unaona? Nataka tu kuangalia tu umemsave aje. Story ishe.
What are you hiding?
Na ulete simu yangu juu nimekurudishia yako. Ama bado uniamini? Si niona ama akae nazo.
Hey, babe umetosheka au tuende? Unajua hii maneno ina.
Ni nini bro uko na wasiwasi hivyo?
Okay.
Ni kama mtu anaoga nje.
There's some ama kuna kitu unaficha.
Hapana, si ananitrust, mimi namtrust.
Iko sawa bro.
Eh,
Nataka this is a qualification of you coming to our studio na mnaongelesha wasee.
eh.
Suzy, omba udem subscriber. Itakusaidia sana. Madam, tunaomba subscribers eh? Wow, thank you very much. Ma subscribe. Ah, thank you. Si unaona sasa? Hebu kuja madam kidogo tu dakika moja. Waambie sisi si wezi. Tukwangi wakora, eh? Si unaona? Huyu anatujua. Usiogope, usiogope chochote. Nisaidie tu na simu tumalizane. Unaona sasa huyu anatujua. Imagine tungekuja hapa usikie hakuna mtu anatujua hii area.
Mm.
Ingekuwaje?
Eh,
Hata ime build confidence yangu.
Eka password just then we go.
Naona una delete. Ni nini hizo una delete?
Why are you shaking?
saa ina shake nini babe?
Bro, umeshtuka mpaka naona ukitingizika miguu.
Unaona
Kwani what are you doing? Uko na kadem, si ndio?
hakuna, sinaweka password, sinaweka password. Si unataka niweke password, si tulie nini?
Is there anything fishy that you are doing maybe?
Hakuna kitu kama hiyo.
Basi.
Lakini si umetosheka, twende.
But see bado your phone is not.
Si wewe tumeangalia simu yako.
Yeah.
Na angekuta huyo mtu mwenye mna
Babe, uni trust babe.
Okay, me I do trust you, but your action ina makes fishy fishy things.
na pia ina disqualify you from coming to our studio.
Unajua mimi nakupeleka, unajua tunaenda salon.
Yeah.
Remember, I'll be inviting you to our studios. Mnakuja kwenye studio yetu, mna encourage wase. Mnataka hii 5000 yenye plus 5000, 5000 plus yenye nimewapatia iwapite.
Yes.
Kwanza huyu ashapita, shika. Unaona pesa imeanza kutoka.
Sasa ni wewe umebaki.
Ni wewe umebaki.
Hey, babe twende au nimpatie?
Congratulations by the way.
Thank you.
Mama Victor.
Victor.
Hiyo siwezi sahau juu ya hiyo Correz. Siwezi sahau.
Tena si niweke, lakini hii time jo. Time imeenda sasa, hii ni masaa mbaya.
Mwambie Jesse asirudi kukatia mafans. Unaona ameenda kukatia huyu anachukua namba sasa.
Oh.
Ametoka soko.
Ametoka sasa naona. Nini roho inapiga hiyo?
Ah, acha hiyo.
Ama hajamsave babe.
Acha tuone. Unaweza kuta si hiyo babe. Nipatie namba zako tatu za mwisho.
466.
Who's small sis?
Ni sister yangu.
Hebu confirm. Unajua na saving hivyo unakuta unaita kwa chemba.
Okay.
Eh? Oh, confirm ni yeye. Small sis.
And yeah. Mm.
Hii simu ulikuwa unakataa nayo. You want to check. Patia namba tena.
466.
466.
Yeah.
Go to the same church?
Yeah.
Mkimeet mlikuwa mnaenda the same church ama kila mtu alikuwa na church yake?
Kila mtu alikuwa na church yake.
Nani alikuwa sasa church ni ya nani yenye mnaenda?
Yake.
Oh, ulifuata mzee. Eh, kweli mapenzi iko. Mimi siwezi enda yenye naitwa. Mimi siwezi.
Ai, wanaume lazima kuwe head kila mahali.
Ndio. Kila mahali lazima akuwe na head. Akuwe head.
Ai, si ndio?
Who's Mary Kamagera?
Si watu ni wale tunafanya kazi na wao.
Ambao alijazwa ball. Oh, hii ni bro, kwani unapiganga udaku na ambao alijazwa ball? Siaminingi alitolea mtu suruali. Okay, bro. Oh. Naangalia vitu sensitive, siwezi taka. Nini unaniangalia vibaya sasa soma.
Sasa hizo
Ah, nilikuwa naangalia vitu sensitive, nilikuwa nafikiria una cheat. Acha tuangalie.
Anza kuingia kwa personal tena.
Kamagera.
Nilikuwa na si ulikuwa umeenda kuangalia jina.
Lakini pia watu wa nini wanakuwa na udaku?
Ai. Najua pale unakutana na kila mtu.
Mama unafanya nini?
For now I must stay home.
Oh, unakaanga tu kwa nyumba. Hebu tu excuse kidogo tuongee na mama. Acha nimpatie nini? Kuja tuongee kidogo.
Shiketi.
Suzi, ongea na huyo umwambie venye tunafanyanga wakuja kwa simu.
Uone mama amenitrust na
Amekutransfer simu. Pesa nampatia. Pesa nampatia. Madam. Nikuulize. Simama hapa. Hapa kidogo, simama tu hapo.
Yeah.
Hebu fanya hivi. Hebu andika hii namba kwa simu yako, angalia namba ya nani. Na msikatiane, bibi yake ako hapa Suzi. Ah, si tunaongea tu mambo yetu hapa. Ah, siwezi. Ndio nimeona amesave mom, eh? I want you to confirm.
Yes, mom.
Mom.
Yeah.
Will you hold the things that I'm about to read to you?
No.
How strong are you?
I'm strong enough.
Huyu ni mama ya nani? Yako ama yake?
His mother. Yake.
Namuuliza tutaanza wapi mam? Kamwambia usiniulize maswali, mi ni mtu mzima, bora ufunge mdomo. Siwezi ishi kwa amani.
Kiasi.
Siwezi ishi kwa amani nikijua uko na mimba yangu akimama. Unaona mimba akamwambia hakuna mtu anajua hii mambo.
One.
Babako hata hana shida, nitamlea mtoto kama ndugu yako. Akamwambia na dad akijua, akamwambia kwani babako sio mwanaume kama wengine. Hii ni messages ambazo alikuwa amedelete. Kuna kitu ambayo inaendelea between. Confirm ni mamako, ni mamake.
Yeah. I'm sure.
Understand hiyo message sijui inasema tunaona. Hizi ndio. Naweza soma tena.
Babe, umechelewa.
Tutaanzia wapi mam?
Ukuja soma.
Usiniulize maswali. Mi ni mzima. Bora ufunge mdomo. Siwezi ishi kwa amani nikijua uko na mimba yangu akimama. Hakuna mtu anajua hii mambo.
Wewe kwani mnakatiana hapa mniambie?
Babako hana shida.
Nitalea mtoto kama ndugu yangu na dada akijua, kwani babako sio mwanaume ka mwingine. Babe, hizi ni nini? Hizi nini naona hapa? Hizi messages ni gani? Ulikuwa umezidelete? Eh? Like babe, unaweza ni cheat na your mom. Madhe yako na ball yako surely. Eh? Five good years. Five good years. Hizi si gani surely? Eh? Like uko na ball, hata si uko na ball, madhe ako na ball yako of all the people. Si hata ungetafuta basi hata msee mwingine huko nje. Sasa hizi ni gani surely? Hadi mtu yeye atakuita aje? Hmm? Like si ni wewe naongelesha, what are this?
Acha kunirusha.
Shika, shika ujisome, shika usome tena.
Na hizo message ametoa wapi?
No, shika. Hizi si ulikuwa umedelete, like the deleted messages ndo nisijue anything, si ndio? Like umekuwa ukinibeba kama I'm just ama juu. Hebu shika soma hizi vitu. Si usome. Shika soma hizi vitu.
Acha kushinda ukirusharusha.
What are these? Hizi ni nini surely? Hizi ni nini pia wewe?
Mimi nitakupiga, acha kunishinda ukirusha.
Hizi ni nini? So nipige. Like hizi ni nini?
Ana cheat na mamake.
Hebu fungua hii simu yako hadi.
Huyo chali analala na mamake.
What are these? 5 good years.
Na mamake.
Hadi mtu huyu unaweza mwambia nini?
Her own mom.
Kwani hadi huoni aibu surely?
Alikuwa amezidelete. That's why ile time alikuwa ananinyima simu alikuwa ana delete hizo messages.
Hizi ni nini? Eh? Like umekuwa ukinibeba mimi kama I'm just juu niko tu kwa nyumba. Hizi ni gani tena?
Mamake real kuzaliwa mamake.
Hizi ni gani?
Hadi anamuuliza, hebu tuone huyu demu.
Sasa hadi mtu huyu tunaweza mwambia nini? What are these? Hizi ni nini? Si ni wewe naongelesha, like what are these?
Acha kushinda ukirusha, itakupigana saa hii.
So, sasa hizi ni nini surely pia wewe unafanya? Like you are mom of all the people. You are mom surely. Eh? Madhe yako. Si hata ungetafuta hadi msee mwingine. Like hizi ni gani? Si ni wewe naongelesha, like what are these? Hizi ni nini? Sasa hii huwezi ongea. What are these? Surely. Vile nilikuwa nimekuaminia aki. Sio ni wewe naongelesha, ibuka hapa. Hizi ni nini?
Acha nitafute pale.
Hizi ni nini kwanza? What are these? Hizi ni nini? Like una try kufanya.
Acha sasa nikae chini sasa sasa ni gani umeanza kuniletea?
Like una try kufanya. What sasa hizi like hadi huoni aibu. You don't feel shame, like unalala na your mom. Sasa hadi huyo mtu yeye mtamuita, like atakuita. Uko sawa kweli kwa kichwa? Eh? Like hii kichwa yako inafanya kazi? Eh? No wonder of this. Yani hii wiki mzima hata si hii mwezi yote umekuwa una act fishy fishy.
Nipe simu.
Nikupe simu hadi naweza ipasua.
Tuipasue uone.
Like sasa hizi ni nini?
Nipe simu, nipe simu yangu eh.
Like sasa hizi ni vitu gani unafanya hadi naweza itutupa by the way. Like what are these? Surely of all the people. Ndio maana hadi utakagi hadi nishike hii simu yako, like nikiingia tu WhatsApp hivi ushachukua simu.
Pesa.
Bro, una dozi na madhe yako? Aje?
Ah, sasa hizo ni gani umeletea?
Huyu hayuko hadi vizuri kwa kichwa. Like hizi ni nini surely?
Sasa message nilikuwa nimedelete umezitoa wapi?
Hata thank God tumepatana na yeye ndio nijue
Hiyo
Na nipe simu
ukweli.
ni swali gani
yangu.
Simu yako sikupati, ebu simu yako sikupati, like hizi ni nini surely?
unauliza?
Na utapata nikae chini, unanisumbua.
Alikulana na mamake na akampea ball.
Sasa unakaa chini, ebu nijibu kwanza. Nijibu by the way.
Ako na ball yake?
Like mimi hutakuwa unanibeba hivyo vile unafikiria kunibeba.
Eh? Like unaona kama mi ni mtoto, si ndio? Sina akili mzuri.
Nipe simu yangu basi.
Simu yako nakupea ya nini na hujanijibu maswali?
Hizo message sio zangu.
Hii simu ni ya nani? Hii si simu yako? Ama unashare simu na nani? Unashare simu na nani? Hii simu si ni yako? Simu si ni yako? Like simu si ni yako?
Nipe simu.
Na kupatia simu ya nini? Simu si ni hizi. Umesema hii si yako, si ndio? Si umesema message si zako, simu ni ya nani?
Hebu niondokee, acha nikae chini.
Nikuondokee, ngoja babe.
Hata mpiga Suzi.
Hata sijui mbona nakuita babe. Mwas. Hizi ni nini? Like what are these?
Sasa mama ndio umeleta eh.
We achana na yeye.
Nimeleta na ni simu yako.
Hata at least hata tumepatana na yeye.
Messages ziko kwa simu yako.
Ah, mimi naweza kupiga eh.
Unampigia ya nini?
Hizo message
Unampigia nini?
Kwani ni mimi nimeandika hizo messages? Si ni simu messages zako?
Simu si ni yako. Si wewe ndo like of all the people you are mom. Madhe yako. Si hata si utafute hata msee hata mmoja huko kwa hizo kazi zako. Like your mom surely. Mom. Mom. No wonder unapigiwa simu na yeye unatoka nje usiku. So hizi ndio vitu mnafanya nisijue. Si ndio?
Nipe simu basi.
Hata simu nikiku Okay. Like hadi siamini kama unaweza nifanyia hizi mavitu. Surely. Like oh, hey.
Nipe simu wewe niondokee.
Like hadi nimesha sweat. So ukikaa chini ndo unamaanisha, ukikaa chini ndo unasema, mi unajua hujanijibu. Toa hizi mikono huku nijibu, hebu niangalie what are these? Hebu kwanza washa hii simu yako. Unielezee hii ni nini? Washa hii simu. Siweke fingerprint simu yako. Washa. Hizi ni nini surely? Soma. Suzisome.
Hizo message ni za nani?
Hizi ni simu yako. Hizi simu yako hii. Ama hii simu unashare na nani? Unashare simu na nani? Si ni wewe unashare simu na nani? Like unashare simu na nani? Hii si WhatsApp yako? Ama hii si WhatsApp yako? Unashare simu na nani? Unashare simu na nani?
Wewe niondokee. Acha ni wewe unaona kile umeleta.
Na kuondokea unaenda wapi by the way? Like na kuondokea unaenda wapi? Hebu nieleze hii ni nini?
Acha acha hizo eh.
Hizi ni nini?
Usinirushe tena.
Hizi ni nini?
Acha mimi nikuache.
Hizi ni nini? Unaenda wapi?
Acha kunishika, nitakupiga eh.
Like hizi ni nini? Sasa unani hizi ni nini? Like hizi ni nini? What are these? Hizi ni like hii simu unajua naweza ipasua.
Sipasue.
Like hizi ni nini? What are these? Surely.
Kana hizo stori zako, hata mimi nimeenda. Weka kaa huko. Kaa huko. Wewe utakuja kukutana wewe. Wewe hizo message umetoa wapi wewe? Eh? Hizo message nilikuwa nimedelete.
Okay, kwani simu ni yangu? Si simu ni yako mzito?
Ah, wewe kwenda huko. Wewe na kugonga wewe. Ona kaa nyundo wewe. Wewe. Hiyo ni matapeli nyinyi. Hata sijui umetoka wapi. Hizo ni mastori zenyu. Nani na huko?
Eh? Zi ongea na Masi. We. Masi. Naitwa Masi.
Ndiyo mama.
Surely. The act of what the people.
Kai.
Like mazee yake.
Na usha suspect anything? Masi. Na unajua jamaa amewalk tu na akaenda.
Ameenda wapi sasa?
Maybe ameenda kwa malaya wake, ninajuaje?
Usha suspect that analalanga na mamake?
Sijai suspect like.
Reason ni gani?
I really don't know, like sijui. Kama mtoto alikuwa anataka angeniambia.
We. This is painful bana. Hii ni painful. Mnaishingi na mamake?
Uh-uh.
Ah. Mnaishi na mamake?
Hatujaienda, mi hatuishi na yeye, like anakaa another street.
So utaenda salon peke yako?
Hata hiyo salon siendi tena. I just want to, nataka tu kujua ukweli, si amekataa kila kitu. Tuende kwa huyo mother in law, I just want to know ukweli. Kana kujitoa, I just taka peace of mind.
Kai. We. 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 I've never seen this. Suzi, tufanyaje?
I don't know what we will do.
Just twendeni tu kwa huyo mother in law. Like I just want to know the truth.
Ni mbali na huko.
Mi hadi sijui, tutaendeni tu kwa bagi yangu. Sure, mother in law.
Ni wapi?
Na huku chini.
Ni mbali na hapa.
Si mbali.
Sasa shida ni ukienda kwa mother in law atakubali, ata admit.
Tutajua tu ukweli huko huko. Atuambie kama ni ukweli ako na ball ama.
Mamake ni mzee?
Just of age, like I'm just shaking. Like,
Na ukijua utafanya nini mama? Unajua kuna mashida unaweza jiletea. Juu jamaa hajakubali kuadmit. We.
Fanya nini ukishajua ukweli?
Taka tu just peace of mind, like shit. It's just a dream. Ama naota ki.
Tumpeleke.
She's okay with that.
I'm just okay, let's go. Twendeni tu kwa huyo mother-in-law. Tajua mbele.
Tuishie Suzi. Acha nipigie Jesse. Tuende tufike pale tuitishe gari.
Ni sawa tukienda na wewe.
Yeah, twendeni. I just want to know the truth. Mother-in-law.
We. Gari iko mbali? Ah. Taramka basi huko tukutane hapo hivyo chini. Tukutane hapo kwa barabara kwa main road eh? Badala ya tuchukue Uber. Kuna kesi hapa tumepata. Tukutane na hapo chini. Sawa. Twende Jesse.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.